Kwa tayari malawyers wetu washaongea na my brother mkubwa Babu Owino pia sa nafikiria sa send message mzuri na kizungu kubwa. So mimi sina mambo mingi, ile kitu naweza sema na nashukuru lawyer wangu Omari, lawyer wetu Omari na Mboya kwa kusimama na sisi na nani Okach kwa kusimama na mimi na kusimama na sisi wasaba ambao tulishikwa. Ile kitu naweza sema ya kwamba kwa kunisaidia kwa hii case ambayo nilipigwa kama niko ndani, sio mimi mnanisaidia, mnasaidia vijana wengi kama Gaucho na hii jina kidogo ambayo Mungu amenipea, naweza tumiwa watu wanipige ndani. Sasa ule kijana ambayo mama yake anauza mboga, anauza chang'aa, anauza busaa, si kesho atashikwa na auliwe ndani, inasemekana alikuwa anataka kukimbia jela, ama atauliwa, semekana alikuwa anataka kunyang'anya polisi bunduki na hakuna mtu atamtetea. Kama mimi naweza pigwa, nisemekana ya kwamba nimejipiga ndani. Sasa ule kijana, so mimi nashukuru malawyers wangu na nashukuru rafiki yangu, ndugu yangu Babu Owino kwa kusimama na mara mingi kutu advice, kwa sababu hii kitu si mimi, na naomba malawyers wangu wetu ya kwamba hii kitu si mimi, iko vijana wengi kutoka Dandora, Kayole, huko Kondele, kila mahali ambayo wanapitia hii mambo kama hii, wanauliwa, wanawekewa chuma, wanarushwa kwa gari, wanasemekana wanakuwa wanajirusha na usauliwa. So hii kitu inafaa ikuwe funzo na ikuwe hope kwa wale vijana ambayo wako chini ya kwamba kesho kitu kama hiki wakiwafanyikia wanaweza pata justice. Na mimi nikikosa justice kwa Kiprop, inamaanisha ule kijana mama yake anauza busaa kutoka Kondele, kutoka huko Busia, kutoka huko Mombasa ama mahali pengine ama Turkana, hatawahi pata justice. So mimi nashukuru malawyers wangu na nashukuru koti ya kwamba najua hii ndio kitu ambayo itakuwa vile Omari alisema na kizungu kubwa ya kwamba hii kitu inafaa ikuwe hata CNN na Al Jazeera wakuje wachukue hii nini, hii matokeo. Na all in all, nashukuru wale tulishikwa nao. Nafikiri Mungu tutapata justice, walitupea masimu, but bado simu zangu bado wako nayo mbili. Huyo Kiprop iko, ile simu yangu moja alikuwa nayo iko huko Muthaiga. Ingine iko industry, iko hapa nini, iko hapo Central. Mimi najua hizo simu ningeomba munisaidie kwa sababu kesho wanaweza ua mtu na waweke hiyo simu yangu ikuwe ya kwamba simu yangu moja imepatikana kwa scene na wanikujie. So hao, hii serikali ni serikali ya majambazi, kila mtu ni jambazi. So mimi juzi nilijua ya kwamba Omari atakuwa DPP, nini, atakuwa kwa DPP, akanipigia simu ya kwamba Gaucho, nikichukua hii kitu, kitu ya kwanza Kiprop atakuwa ndani. Ni kama mtu ali hack hiyo, ali hack conversation yangu na Omari, wakanyima yeye nafasi hiyo. Lakini mimi najua Mwenyezi Mungu bado atapea Omari kitu kubwa kuliko hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.